Mko tayari kumwona Mr. Right number one?
Yes.
Wezombi.
Haujui.
Piga makofi kwa ajili yake tafadhali.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Ongeza makofi, ongeza makofi.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Hey. Hey.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Yeah. Makofi mengi mengi kwa Mr. Right number one.
Alia, nitakupiga muda sio mrefu.
Bro, naomba sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa ili Aaliyah akuone, Lulu akuone na warembo wakuone. Ukizungumzia usafi, sawa? Huyu jamaa yupo. Pigeni makofi. Clean. Wewe unasikia ile so fresh, so clean. Mwambo hapo, mpigeni tena makofi tafadhali. Okay? What's your take? Unamwonaje mshikaji?
Uko vizuri.
Iko.
Ni we ni msafi tu au ni leo tu kwa sababu upo hapa?
Unaulizwa.
Hujanijibu.
Anakuuliza ni leo tu.
We ni msafi au ni leo tu kwa sababu uko hapa?
Nature yangu.
Nature yako.
Nature yangu.
We ngoja. We ni Saita?
Hmm?
We ni Saita? Saad?
Yeah.
Saita?
Kwani sayu baragawe?
Aidoma?
Aidori?
Eh.
Nini? Masai au?
Nilijua. Ah. Atasema mwenyewe kabila yake.
Okay. Haya, Lulu Diva, mbona unamtolea macho hivyo? Mike anamtolea macho. Mtoto amekaa hivi.
Mimi nimemwangalia kijana yuko vizuri.
Yeah.
Yuko vere, umependeza, unaonekana smart. Bila shaka hata kichwani pia utakuwa smart hivyo hivyo, si ndio? Very. Yes, anaonekana pia ni mcheshi na smart. Big up.
Safi. Safi.
Kabisa.
So bro, wakati unachukua maua yako kutoka kwa Aaliyah na Doctor, na mimi nimekupatia maua pia. Warembo pia kuna maua wanakupatia moyoni ama kuna michanga wanakumwagia. So inategemea. Sasa wewe utakwenda kugundua hilo baadaye, wanazungumza nini kwenye mioyo yao. Lakini kwa sasa naomba utuambie, usituambie. Yaani tulikuwa naomba utakwenda kumwambia mmoja kati yetu sisi hapa, nitakwambia yule ambaye unahisi nguo zako zitakuwa safi muda wote, atakusaidia kwenye utanashati wako, lakini pia mkiwa pamoja mtakuwa mnaendana, si ndio? Muangalie. Muangalie ni yupi huyo ambaye unahisi mtakuwa mnaendana endana. Umekwishamuona? Usimtaje bro.
Tuambie.
Usimtaje, usimtaje.
Naomba niwape hai wote kwanza.
Unataka wasalimie?
Yeah.
Ruksa, nenda, nenda kawasalimie.
Thank you.
Mpe mziki, mpe mziki, mpe mziki wewe. Anawasalimia warembo.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Agnesi.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Ameenda kwa daktari kurudisha feedback. Endelea bro, endelea.
Hello, Mrs. Right. Kila kitu naona uko right.
Tayari eh? Pigeni makofi, pigeni makofi Mr.
Yaani ni anajua taratibu zote.
Right.
Anazijua taratibu zote za Mr. Right.
Anazijua.
Anazijua maana sogea hapa Mr. Right kwa hapa kidogo.
Sogea hapo kidogo tukuone, eh? Fresh eh?
Manake Mr. Right, sorry, ulipokuwa unanong'oneza ulikuwa unaambia nini?
Sogea pale kidogo.
Ulikuwa unasalimia, ulikuwa unaambiaje?
Yeah, nilikuwa nawasalimia tu kama yeah, pia inategemeana na morality ya unayemkuta. Mwingine akuchangamkia, unamchangamkia, akikukaushia.
Na unakausha.
Unakausha.
Huo ndo mpango mzima.
Kuna walokukaushia hapo?
Eh?
Kuna walomkaushia?
Sasa unataka
Kuna ambaye alikukazia hapa katika uliopita hapa.
usimtaje, lakini yani kama umekutana na hiyo dhahma,
Hapana, kiukweli hapana.
wote wamekupokea vizuri eh?
Ya wote wamepokea vizuri.
Haya basi, hapo hapo ulipo, nafikiri kama nahisi kama umeme utawaka mwingi sana, au unaonaje jamani?
Oh, watakushangaza.
Hizi ngapi?
3, 2, 1. Nilikwambia utashangazwa ukuamini.
Mbili. Mpigeni makofi Mr.
3, 3.
Right. Tatu, nyingine. Glad. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Kweli nimeshangazwa. Nimeshangazwa, lakini nafikiri kuna kitu nakuwa nakiangalia kutoka kwa Mr. Right, wangependa kufahamu zaidi. Lakini Tina, mbona taa yako imewaka mapema sana?
Nimemwona Mr. Right, nimependa alivyovaa, yuko smart, pia ni mcheshi.
Okay.
Ngoja tuone anavyoendelea.
Okay. Wewe haujavutiwa naye?
Nimevutiwa naye.
Umevutiwa naye?
Namsikiliza kwanza status yake.
Uendelea kumsikiliza.
Ndio.
Okay. Nelly, wewe Mr. Right sio vitu vyako?
Ni vitu vyangu, lakini bado sijamuelewa mpaka nisikie status yake ndo nitajua mbele huko.
Usikie status yake. Lulu. Mbona hujawasha taa? Wakati unamwangalia hivi niona kabisa kwamba macho yako vinalegea hivi. Lakini hujamwashia taa. Why?
Bado sijampenda bado.
Mpaka afanyaje utampenda? Mpaka afanyaje? Kwa hiyo baadaye unaweza ukampenda baadaye.
Ila jamani, majina ya Lulu anaekaeka. Sasa hajampenda bado, atampenda lini? Muda ndio huu. Stage ndio hii. Mr. Right yuko hapa. Sijampenda bado. Hujampenda bado, unataka kumpenda saa ngapi?
Baadaye.
Anasubiri status.
Sitaki kumpendea kitu, ila nahitaji mtu ambaye yani nikimwona tu moyo wangu utavutiwa naye.
Sasa subiri hapo hapo. Na ndio msimu unaisha. Yaani Lulu, ngoja nikwambie kitu. Subiri, na msimu ndio unaisha. Leo ndio msimu unaisha huu. Msimu huu unaisha leo.
Tukimuona tu ndo tunamaliza hivyo.
Sasa hiyo ukisema unamsubiria mpaka utakayemuona tu moyo wako ulipuke. Moyo wenyewe huo sioni kama hata una dalili ya kulipuka.
Shauri yako. Rose, wewe vipi? Na wewe ni moja kati ya warembo ambao ulimwangalia hivi na wewe macho vikafanya hivi. Wewe pia.
Binafsi huwa sipendi sana wakaka watanashati, huwa nahisi na mambo mengi.
Mama, kwa mara ya kwanza.
Namsikiliza kwanza.
Jamani, hii mpya.
Hivi wanawake tunapenda,
Amepigaje hapo?
Hii mpya jamani.
Mimi sipendi mwanaume mtanashati.
Binafsi waga sipendi wanaume watanashati sana. Ngoja, unapendaje aweje?
Anuke jasho.
Hai Rafu.
Kwenye akili yangu nimejenga kwamba mwanaume akiwa mtanashati sana anakuwa na mambo mengi.
Eh. Hii?
Kwa hiyo nahitaji nimsikilize zaidi, kama nitamuona ananifaa sawa.
Kama atakufaa ushasema upendo atanashati. Tuache kidogo.
Margaret, wewe vipi?
Sijampenda.
Haujavutiwa naye?
Sijavutiwa naye.
Okay. Tatizo liko wapi kwa Mr. Right?
Ni mtanashati lakini
Sio vitu vyako.
Sio vitu vyako. Na unapenda wale wachafu wachafu?
Hapana, sio kwamba anapenda wachafu wachafu, hapana, lakini binafsi siwezi nikaulazimisha moyo wangu.
Okay. Agnes, umepandisha unamshusha Mr. Right. Unapandisha unamshusha.
Zangu.
Kuna habari gani?
Amna, mimi namsubiri, nasubiri tu nijue status yake ilivyo. Mambo mengine yataendelea.
Kumbuka hii ni episode ya mwisho msimu wa 5. Taa zinawashwa kimikakati kwa sababu ndo grand finale ya Hello Hello Miss Right, ikiwa ni season 5.
Mr. Right.
Sasa wote tumesikia asilimia 90 is like wamemwelewa Mr. Right. Wamemwelewa yani, wamemwelewa, lakini kama wanajisikilizia hivi, wengine sababu zao ambazo ukiangalia kama kichwani zinaingia hivi afu eti mtanashati sana, mimi sipendi utanashati nyie. Basi tuangalie profile ya Mr. Right, alafu tutarudi hapa hapa kwa ajili ya kuangalia taa za warembo zinasemaje. Karibu bro.
Garma. Saita.
Sayo?
Aidoma?
Edori.
Unaitwa nani?
Okay. Mimi naitwa Leonard Michael. 27 years old.
Okay.
Ni IT. So Yeah.
IT. Okay. Kabila gani wewe?
Kabila si yule pale ashasema.
Asa tujui bwana.
Ah, kabila gani unaulizwa?
Somali.
Mimi tena ndo.
Okay. Mimi Mwiraki kutoka Manyara.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kule nilipozaliwa, lakini maisha yangu kujitafuta jiji la wajanja. Dar es Salaam.
Unaishi wapi?
Naishi Kawe.
Unaishi Kawe.
Yeah.
Okay, una muda gani? Una mvua ngapi Dar es Salaam?
Nilikuja Dar es Salaam 2017 mpaka 19. Baada ya hapo nikaenda chuo 2022 nikarudi Dar es Salaam mpaka leo. Kwa hiyo tukijumlisha miaka yote ambayo nimekuwa hapa Dar es Salaam ni zaidi ya miaka 7 naelekea wa 8.
Like 7 8 years old.
Yeah.
Okay, sasa hiyo IT ni level gani elimu? Diploma, degree, masters? Ama certificate?
Sipendi kuisema hiyo level kwa sababu sio kitu ambacho kwenye maisha nakifanya, lakini na bachelor degree.
Aha, wewe ni IT lakini hauishi maisha ya IT. Unafanya vitu vingine.
Yeah.
Unashughulika na nini bro?
Mimi nafanya biashara actually. Nafanya biashara.
Biashara gani?
Nafanya biashara mbili. Kwanza na duka la samaki kule Kunduchi Beach kama unapajua. Yeah. Na pili nalima nyumbani.
Unalima?
Yeah.
Unalima nini, alizeti?
Hapana, sio alizeti. Alizeti elimu Manyara actually. Alizeti nalimwa Singida.
Singida inanichanganya alizeti.
Kwa kule Manyara utakutana na mahindi, utakutana kuna zao linaitwa dengu, sijui unalijua?
Hapana.
Yeah.
Dengu.
Ila kule lipo.
Unalifahamu? Okay.
Maharage. Yeah. Kwa most of time I like it. Napenda. I love farming.
Okay. Leonard ni mcha Mungu? Leonard ni mcha Mungu ama yeye anasali endapo anahisi anahitaji kitu?
Hapana. I believe in God. I live the way Bible. Naishi ile njia. Pia na hofu ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Na ukorofi kidogo upo ndani yako? Au wewe ni mkorofi ama ni mpole?
Nope, inategemeana. Ukinikuta nikutana na stranger person naweza nikawa mpole, changamfu, mcheshi kama walivyosema. Lakini akiniletea mtu dharau, akani disrespect, pia na mimi sijizuii kumvunjia heshima na yeye. Kwa sababu Yeah.
Titi for tati. Ah.
Wewe ni ngumi mkononi?
Ukimwaga mboga.
Japo Bible inasema usilipe jicho kwa jicho.
Okay.
Yeah.
Wewe ni ngumi mkononi? Wewe ni ngumi mkononi?
Kikiumana.
Hapana, sio.
Ushawahi kupigana?
Kupigana, yani kupigana ile as men as men au kupigana labda?
Ushawahi kupigana?
Yeah, mara nyingi.
Ah. Unajua ile ndo nasema ukija bila gadi? Ukija bila gadi? Unajua msemo? Ukija bila gadi tunagawa wastani kwa idadi. Safi. Mwanamke wa sifa zipi ndiye ambaye anafaa kuwa na wewe?
Actually mimi watu wengi wananishangaa kwa sababu I'm not fan of big nyash. Spendi yani like my yani my woman anapita
Kila mtu anamwangalia.
Yeah, macho mengi wanamkodolea. First thing cha kwanza I feel insecure kwamba competition ni kubwa, cha kwanza.
Yeah.
Cha pili, mwanamke anapokuwa ana attract wengi, kumbuka atakuja ambao they are, tuiwekeje, kwamba yani wamekuzidi wewe in every aspect.
Kwa hiyo big nyashi sio vitu vyako?
Hapana, sipendelei sana.
Humu ndani mabig nyashi sasa.
Kwa kimuonekano, napenda mwanamke ambaye ni kawaida tu, modo, asiwe mng'ao sana.
Yeah.
Na pia asiwe like yule wa kusema unatishia naye watoto.
Eh?
Kwa ukitaka watoto walale unatishia naye.
Eh.
I Don't do that.
Okay.
Yeah.
Unaishi mwenyewe, unaishi na wazazi?
Mara ya mwisho kuishi na wazazi ilikuwa ni when I was 20.
Sasa hivi you're 28.
Ambayo ni 7 years ago.
Yani
Sasa hivi 27.
Kama tulivyokubaliana.
Mr. Right ana a unique way ya kujibu maswali.
Yeah.
Mr. Right, unajua unajiandaa kisaikolojia kupewa jibu alafu
Na anayapangua. Anayapangua maswali. Dokta, tuko vizuri eh?
unaishi wapi hapa da?
Mimi
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
naishi Kawe.
Unaishi Kawe?
Yeah.
Anaishi Kawe.
Ah, okay.
Ana duka la samaki Kunduchi.
Unalima wapi? Nyumbani?
Nyumbani Manyara.
Kwa hiyo sasa nani anakaa kule?
Babangu yupo kule na we are in the good relationship.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mara nyingi miradi yangu anasimamia vizuri.
Una kama eka ngapi?
Hmm?
Eka ngapi?
Yeah, kwa mwaka jana zilikuwa 3, mwaka huu nikaamua niongeze zingine 2.
5.
Japo hizo 2 tumeshirikiana.
Na babako.
Yeah. Kwa hiyo za kwangu zinabaki zile zile 3 ambazo tumeshare, jumla zinakuwa 5. Ila at the end of the day na mimi pia najimilikisha kwamba cha babangu si cha kwangu bwana.
Yeah.
Yeah.
Mpigeni makofi Mr. Right. Safi. Tuko vizuri. Sasa profile yake imejitosheleza, imeshiba fulani hivi, si ndio eh?
Yeah.
Imeshiba. Sasa warembo hapa wanatokaje? Eh? Labda Big Nyashi ndo naona kabisa kwamba hapa wanajitoa. Team Big Nyashi, I'm sorry. Hizi ngapi?
3, 2, 1.
Ila lakini nyinyi mna matatizo. Kilichowafanya mzime taa nini? Ni kulima? Mmefanya mzime taa ni kitu gani? Kaka watu kuwa na miaka 28.
Unajua nikwambie kitu, wewe si wasichana bwana. Ukisikia mtu analima, mtu anahisi ni mshamba. Yaani huyu ni mshamba kweli, yani analima. Kulima ni nini? Yaani mtu atakusikia huyu mwanasheria, huyu daktari, huyu Little do you know kilimo kilivyo na
Na sidhani kama kilimo inaweza kuwa ni sababu ya kumtoa au kumfanya mrembo azime taa, ama kwa sababu mtu ambaye hapa ningemtegemea kuzima ni kama mwenye Big Nyash.
Sasa Garabi.
Na wenye Big Nyash hawakuwasha. Kwa mfano kama Margaret yeye alijitoa mapema, Azifa alijua.
Sasa nikuulize kwa mfano.
Yeah.
Wewe umesikiliza profile yote.
Nimesikiliza.
Unahisi kuna sababu gani ya kumfanya mtu atoke?
Yaani ndo sioni. Sioni. Labda tumuulize Christina. Kitu gani kimekufanya uondoke? Sikiliza kitu hicho.
Naweza nikamkosea akanipiga kwa sababu kashasema swala la sheria mkononi ni sawa.
Unaweza ukamkosea?
Akanipiga kwa sababu kashasema yeye mtu unapokuwa unakuja kwa muda huo yeye yuko tayari.
Au kumuelewa?
Sasa ngoja nikuulize Christina. Wewe toka umeanza kukua mpaka sasa hivi na umri wako hujawahi kupigana?
Sijawahi kupigwa na mwanaume wangu.
Hujawahi kupigana?
Kupigana. Sijasema umepigwa na mwanaume wako, kupigana. Toka unakuwa mtoto, uko shule, uko kwenye mihangaiko yako mpaka hapo umri huo, hujawahi kupigana?
Labda nilipokuwa mtoto kwa sababu nilikuwa sitambui, ila sijawahi kupigana nikiwa najitambua.
Huo ni uongo. Haya, Bi Fatuma, kilichokutoa wewe ni kitu gani?
Mi nimezima taa kwa sababu yani mambo ya kulima mi siwezi kabisa.
Sasa wewe Fatuma, ngoja niwasaidie kitu. Fatuma, sasa wewe umeambiwa wewe ndio unaenda kulima. Eh?
Kwa sababu yeye amesema yani amekuja Dar kwa kama miaka 7 hivi, lakini yeye yani maisha yake yote bado yapo wapi? Nyumbani huko.
Sio maisha, biashara, mashamba yake.
Lakini kulima sio biashara.
Sasa kilimo sio biashara ni nini? Ni shirika? Eh? No, kilimo sio biashara ni nini? Ni kundi la WhatsApp.
Mimi nafikiri hii mindset ya inawezekana yeye anawakilisha kundi la vijana wengi ambao wanaona kilimo sio mchongo. Sawa eh?
Of course.
Na wakati huo kumbuka kabisa kwamba serikali yetu, nchi yetu hii inaendeshwa kupitia kilimo.
Mweleweshe Garabi.
Sawa. Nchi yetu inaendeshwa kupitia kilimo. Na sasa hapa naanza kumuelewa Mr. Right kwa sababu anataka mtu wa kukaa naye na kuongea naye mkaweza kubadilishana mawazo. Kwa staili hiyo si utabadilishana mawazo na nani? Mimi nasikia huruma sana, lakini ni funzo ambalo ama ni picha ambayo inaonyesha kwamba kuna watu wa aina yako bado hawaamini katika kilimo, kitu ambacho kinanifanya nikusikitikie sana. Hem, tusikitike jamani, unatia huruma. Sawa,
Ni huzuni, nimelia sana.
ni huzuni, huzuni. Gladi, kwa nini umeondoka?
Nimeondoka kwa sababu kipindi nakuja kwenye stage hii, siku ya kwanza nilisema sitakage mtu ambaye hana hofu ya Mungu. Lakini nilikaa nyumbani nikafikiria, ila kwa sasa hivi sitaki mtu ambaye anakuja hapa Mr. Right ambaye labda kashaanza biashara, kashaanza kujitafuta, sitaki. Nataka mtu ambaye anakuja hapa, bwana mimi naanza, nimekuja kutafuta mwenza, kwa sababu hata mimi nimekuja kutafuta mwenza, tukaanze mmoja nikiwa mimi naye, kwa sababu hata mahusiano nililotoka nilikuwa na mtu ambaye ana uwezo, mwisho wa siku tukaishia pabaya.
Shi? Oh, vipi? Ha?
Yaani
Nijifiche wapi?
ngoja. Kwa hiyo nataka mtu ambaye kwa mfano, yani ni kama vile hana mbele, hana pembeni, hana nyuma.
Kwani si kuna watu ambao
Nyie
Hivi mnamuelewa?
Kwa hiyo ulivyowasha taa uliona Mr. Right huyu umemuelewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye hajaanza maisha. Ulivyomwashia taa mara ya kwanza, uliona kwamba ni mtu ambaye ndo kwanza anakwenda kuanza maisha.
mtu akija hapa anaweza akawa smart, lakini si unasubiria aanze profile yake ajieleze umuelewe vizuri, si ndio?
Ila wanawake tunatakaga nini?
Gladi,
Mwanaume akiwa smart, hatutaki wanaume smart. Mwanaume akiwa na hela, anajiweza kidogo, anajitafuta, nataka mwanaume ambaye nitaanza naye. Akiwa hana ni shida. Tunataka nini wanawake?
Mpaka tunamaliza msimu wa 5 haikuwa kazi rahisi, kwa sababu vichwa vya hawa kina dada wakati mwingine ni vigumu gumu sana kuvielewa kitu gani ambacho wanakihitaji. Hebu sikiliza sababu zao. Sikiliza sababu zao. Huyu anakwambia hataki mkulima. Huyu anakwambia hataki yule ambaye amekwishaanza maisha. Anataka nini?
mwingine anakwambia hataki mtu ambaye ni mtanashati.
Imagine. Wanataka nini? Ndio uone kabisa kwamba hii kazi sio ndogo, na tunapokwenda kumaliza msimu bwana, we should throw a big party kwa sababu hey,
We've done it's a huge task.
we should throw a party. Yeah, kwa kweli nataka tufanye bonge la party kumaliza hii season. Kazi ni kubwa kwelikweli ambayo inafanyika hapa. Mnafikiria nini nyinyi?
Lakini mimi ngoja nikueleweshe kitu kimoja, Gladi. I really don't want to, sitaki kustick katika point yako kwa sababu it doesn't make sense to me or to anybody.
For sure.
Ila nataka tu nikueleweshe kwamba labda kwa sisi watoto wa kike ambao pia sasa hivi ni mara chache utamkuta mtoto wa kike ambaye 18 kuendelea mbele, let's say amemaliza chuo, wengine bado wako chuo, lakini mtu anajituma kutafuta maisha.
Yeah.
Sasa sipati picha au yani sipati kukwambia mtoto wa kiume ambaye anajua kabisa kwamba I would grow to be a dad, to be baba wa mtoto, kuwa mume, kuwa tegemeo katika familia yangu mimi na wazazi wangu. Do you think huyu mwanaume anaweza kukaa nyumbani kubweteka just like that? Do you expect kwamba hapa, kwa sababu hapa sisi tunataka 21 and above katika Mr. Right ambao wanakuja, si ndio? Katika levels za 20 kuendelea mbele mpaka 30, si ndio? So you don't expect mtu aje hapa ana miaka yake 27, mtoto wa kiume anatafuta mwanamke wa kuanzisha naye mahusiano, Mungu akijalia watengeneze familia, wafunge ndoa, alafu eti aje hapa akiwa eti apeche ya lolo, yani hana mbele wala nyuma.
Yes, labda utakuwa unataka mtoto. Imagine.
Watawasha hizo taa. Huyo Gladi anasema.
Hiyo, does it make sense? Does it make sense?
It doesn't make sense.
Nyie ni watoto wa kiume mpo hapa, mniambie, kuna it makes sense to you?
It doesn't make sense.
Doesn't make sense.
Yes.
Doesn't make sense.
Alafu Gladi ni anasema tu aje hapa Mr. Right aseme kwamba hana mbele, hana nyuma, hana kazi yote anayofanya. Uone kama atawasha taa.
Kama atamwashia taa. Ni nani?
Muongo.
Ni bora, no Lulu, what I'm trying to say ni kwamba ni bora useme kwamba moyo wangu umemkataa tu.
Like sijamkubali.
Lakini sio sababu hizo ambazo hazina kichwa wala miguu.
Usitupe excuses ambazo hazi make sense. This is a show.
Yeah.
Kuna watu wanatizama wanajifunza hapa.
Anyway, sawa. Mr. Right, tunakupambania bro. Ila fresh. Profile ya kwanza imekwenda hewani na hizo ndo reaction ambazo tumeziona. Taa zote zimepotea na sababu ambazo hazieleweki.
Of course.
Inahuzunisha. Tunakwenda kuangalia profile ya pili ya Mr. Right. Utanashati wake, yupo vizuri kwenye kazi na nini, lakini kwa nini yuko single? Hii ni profile yake ya pili ambayo inakwenda kutujuza kuhusiana na yeye, status yake ya mahusiano ya mwisho yaliyopita. Karibu bro.
Thank you. Mimi tokea nimeanza kuwa like kama alivyosema 21 plus au 20 plus, nimepita kwenye relationship mbili. Ya kwanza haikuvunjika, lakini kutokana na ule umbali, kipindi mimi naenda chuo, mwenzangu yeye akaenda kusoma nje, alipata scholarship ya nje. So ile kwenda abroad, afu mimi nikabaki huku na mimi nikajiunga chuo kule yuko chuo. Tukajikuta tu automatically, yani we grow apart. So mwisho wa siku ikaenda up kila mtu, but still friends. Kwa hiyo yani hakuna mtu ambaye ana kinyongo na mwenzie kiufupi. Kwa tuliachana like yani hivyo tu, yani ile ya kimya kimya.
Okay, ya mwisho.
Ya mwisho kidogo ilikuwa ina kisanga, kwa sababu girlfriend wangu wa mwisho alikuwa anagubu. Yani ilikuwa ni minuno. Unaweza ukanuniwa wiki nzima. Sababu nini? Nilikupigia haukupokea simu yangu kwa wakati. Nimekutumia message umechelewa kujibu. Na kutumia message inajibiwa baada ya masaa mawili matatu. Sasa ukiangalia utakuta muda mwingine una kazi, umeweka simu huko, labda upo busy na kompyuta nini unafanya kazi. Okay, labda kuna muda una mzigo wa mteja unampelekea kama ulivyosikia, kwa sababu mara nyingi samaki unachukua kule unawaleta labda feri. Ya okay, una mzigo na una kazi ambayo unaweka, okay, hii kazi nikienda kupiga hapa napata hela. Sasa kuna muda inabidi ufocus na kazi, vitu kama relationship ndio ni muhimu, lakini huwezi ukaiprioritize mbele ya kazi.
That is true.
So hivyo vitu vidogo vidogo, huo ugomvi kila siku, mara umkute kakununia wiki, ukaa naye ukimuuliza tatizo nini, anaanza kulia, azifu unamwonea. Mwisho wa siku mimi niliona isiwe tabu. Kama hana furaha na mimi, why keeping her? Mwache aende.
Na
Umegundua nini?
mlikuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Mahusiano ya kwanza yalikuwa ni yale yamedumu kidogo, almost miaka 2.
Haya mwisho.
Ya mwisho ni zaidi ya 6 months.
Ya gugu haya.
What? Yeah.
Miezi 6. Zaidi ya hapo.
Ni zaidi ya miezi 6.
Miezi 6.
Gubu alizoeleki ndugu yangu.
Ambao mara mwisho ilikuwa lini?
Yeah, ilikuwa kama mwaka jana mwezi wa 9 around there.
Oh, mwezi wa 9.
Yeah.
Let me know, nieleweshe ni muda gani hapo katikati ulikuwa single kwa muda gani? Miaka mingapi?
Okay, kwa sababu kutokea mwaka 2019 mpaka 2023. Kwa sababu huyo wa mwisho ambaye tumekuja kuachana nilikutana naye 2023 mwezi wa pili hivi kama sio mwezi wa tatu, around there. I remember well. Hadi tulipokutana nakumbuka.
Oh.
Kwa calculate it is about 4 years, yeah.
4 years, 5, sio? Ulikuwa single.
Sio kivile.
Yeah, lakini mdoo nilikuwa na kingine cha msingi kwa sababu nilikuwa nasoma.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo
Okay.
Na kuna uwezekano ulikuwa single lakini ulikuwa unasema ambako unapoza kidogo. Kwa. Zinaruhusiwa, si ilikuwepo hiyo? Si ndio? Hiyo miaka 4, si ndio? Yaani uko kuna kwamba kuna time ukai kinyonge.
I mean, you're a man, so
Unachovya.
okay, nataka ngoja.
Acheni kumlaghai mtoto wa watu ajifunge hapa.
Aha.
Acheni.
Okay, I'm going to be honest.
Tabia mbaya.
Naenda kuwa mkweli.
Ya, sitaki nidanganye kwa sababu hata nikidanganya still at the end of the day ukweli si ndio huo huo, kwani unabadilika? Ya, kipindi nikiwa chuo yalikuwa sio mahusiano serious. That's why I don't call it relationship. But
Mimi nimekuelewa.
yeah.
Nimekuelewa. Mpigeni makofi. Mimi nimekuelewa. Oya, unakumbuka story iliyopita last episode kati ya Gubu na Kipigo eh?
Nakumbuka.
Jamaa anakwambia zaidi ya miezi 6, yani hapo kaivumilia sana kana hata Suzibari mwenyewe anakwambia bora apigwe kuliko Gubu.
Sio Gubu.
Gubu sio poa mtu wangu. Okay, hiyo ndio profile ya Mr. Right. Sioni wapi ambapo mrembo inamfanya asiwashe taa.
True.
Dakika za jioni kabisa. Hii hapa.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Huwezi amini.
Nyinyi warembo.
Huwezi amini. Hii sikutegemea hii. Huh? Did you see this coming?
No.
Hmm? Did you see this coming? Doctor? Huh? Okay.
Katika kichwa
Bro, unajisikiaje? Hakuna tata moja mpaka dakika za jioni hizi hapa hizi.
na anauliza nani mimi?
Hapana, mimi personally najisikia vizuri kwa sababu nilichogundua ni kwamba hakuna ambaye ana vision kama ya kwangu.
Okay.
Wow, I like this guy. He is a smart one. Ngoja Garabini nikwambie kitu.
Eh?
Utaniua, utaniua kwa ninachokwambia, ila watoto wa kaskazini tuna akili sana.
Eh.
We are good.
Yeah, he's smart, he's smart.
He's a smart one.
He's smart. Okay. Umegundua hakuna ambaye ana vision kama ya kwako. Na kuna golden girl ambaye ulimchagua ambako of course na yeye hajawasha taa.
Yeah.
Unafikiri kuna haja ya kuendelea kumshawishi ili uondoke naye ama aendelee kubaki tu kwa sababu bado umeona na yeye atakuwa hana vision?
Hapana, she don't qualify. Yani it will be waste of my time and yours and hers kama nitaenda kumfuata.
Yeah.
So
Ladies and gentlemen, huyu ndo Mr. Right number 1, Mr. Leonard anaondoka kama alivyokuja namna hiyo. Naomba njia hii hapa, mpigeni makofi.
Ngoja nikwambie kitu.
Mpigeni makofi Mr. Right.
Ngoja kabla hujaondoka nikwambie kitu kimoja.
Kabla hajaondoka.
Unajua you're very smart. Sawa? And una vision kubwa sana kwenye maisha yako. At a very young age umeachieve vitu vikubwa sana. You have a bachelor degree ya IT. That's not a joke.
It's not a joke for sure.
Not only that, una business ambazo zimenyooka. That's not a joke. You'll get a right one. Trust me. You will. You will. Au sio? No, nenda nayo.
Mpigeni makofi Mr. Right, mpigeni makofi Mr. Right. Ho!